J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Kwenye update leo za kimichezo, story kubwa, Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, amefanya interview na kituo cha Wasafi FM. Amezungumza mambo mengi sana kuhusu soka la Tanzania, amezungumza mambo mengi sana kuhusu Young Africans akiwa kama kiongozi, akiwa kama rais. Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho amekizungumza, amezungumza vile ambavyo dirisha kubwa la usajili lilivyokuwa likienda. Wananchi walikuwa wakiona sajili mbalimbali ambazo zinatambulishwa, lakini hawakujua Young Africans wapi ambapo walikuwa wamekwama katika usajili huu. Lakini pia akizungumzia baadhi ya mwenendo ya wachezaji ambao wapo ndani ya Young Africans, amemzungumzia Clement Mzize, vile ambavyo performance yake imekuwa bora zaidi na makocha katika misimu tofauti wamekuwa wakimtumia kama mchezaji ambaye inaonyesha ishara ndiye mchezaji kwa Tanzania hivi sasa ambaye amekuwa akifanya vizuri katika safu ya ushambuliaji, nikimaanisha wale namba 9. Clement Mzize amekuwa ametumika vizuri na kocha Nasreddine Nabi, ametumika vizuri sana kwa misimu hii miwili na kocha Miguel Gamondi. Tukiangalia msimu ambao umekwisha, Young Africans akichukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa wa FA, lakini pia msimu ambao umeanza tumeona akimtumia bado Clement Mzize, japokuwa amekuwa na washambuliaji vinara wengi sana kama Prince Dube, lakini tunaona bado pia Clement Mzize anapata nafasi, mshambuliaji kama Jean Baleke, Kennedy Musonda ambaye amebaki kwenye kikosi. Sasa hapa nina quote ambayo ameizungumza Engineer Hersi kuhusu sajili ambazo amezifanya katika dirisha hili kubwa la usajili, na akisema kwamba kuna vyuma ambavyo Young Africans hawakuweza kukamilisha kufanya usajili wao, lakini wanaangalia katika dirisha dogo la mwezi Januari, yawezekana Young Africans ikashusha vyuma hivyo, na kama akivishusha basi watakuwa kwa upande wao wanaona tayari washakamilisha kikosi bora kwa upande wao. Kwa hiyo hivi sasa kikosi ambacho wanacho Young Africans hakijatimia kwa mujibu wa Engineer Hersi, yani sajili zao ambazo walikuwa wanazitaka kwa moto ambao wanauwasha Young Africans, lakini bado Young Africans haijatimia. Sasa Engineer Hersi kupitia interview hiyo ambayo amefanya na Wasafi Media, Colts inasema hivi, anasema bado kikosi chetu hakijakamilika kwa tishio Afrika. Tunafikiria kuongeza wachezaji wawili ambao walikuwa tageti yetu kwenye dirisha hili kubwa, lakini biashara zao hazikukamilika. Dirisha dogo tutarudi kuangalia kama tutaweza kukamilisha sajili zao. Wakishafika ndio mtapata majibu maana ya timu kukamilika. Engineer Hersi anasema hivyo. Lakini tena anasema bado kikosi chetu hakijakamilika kuwa tishio Afrika. Tunafikiria kuongeza wachezaji wawili ambao walikuwa tageti yetu kwenye dirisha hili kubwa, lakini biashara zao hazikukamilika. Dirisha dogo tutarudi kuangalia kama tutaweza kukamilisha sajili zao. Wakishafika ndio mtapata majibu maana ya timu kukamilika. Engineer Hersi anaongea hivyo kupitia interview ambayo amefanya na kituo cha Wasafi FM. Kwa moto ambao unauona wanauwasha Young Africans, Engineer Hersi anasema kwamba bado kikosi hakijakamilika, bado timu haijakamilika. Kuna wachezaji ambao walikuwa wanawataka katika dirisha hili kubwa la usajili, lakini hawakuweza kukamilisha sajili zao. Wataenda kuangalia dirisha dogo kama kuna uwezekano wa kuwapata, basi wakiwapata tutapata majibu sahihi namna ya kikosi kukamilika. Unadhani Young Africans wanataka kikosi cha aina gani? Na hao wachezaji ambao Young Africans wanasema kwamba kupitia rais wao kikosi chao hakijakamilika walikuwa wakihitaji, unadhani mapungufu ambayo wanaiona Young Africans, japokuwa watu wengi wanaona timu imetimia, hao wachezaji watakuwa katika safu ya ulinzi, itakuwa ni kiungo au washambuliaji? Tunaona katika safu ya ushambuliaji kuna wachezaji wazuri ambao wameingia kama Prince Dube, tumeona Jean Baleke katika kiungo pale kuna wachezaji wengi sana kama Duke Abuya ameongezeka Chama ambao ni top quality, wameongezeka wachezaji katika safu ya ulinzi, mchezaji kama Chadrack Boka, ingizo jipya ambao wanafanya vizuri. Golikipa Khomeini ameongezeka pia kwenye kikosi cha Young Africans, na baadhi ya wachezaji ambao waliipatia Yanga mafanikio msimu uliokwisha pia wameendelea kusalia. Sajili kubwa ambazo zimefanyika Young Africans inaonekana imetimia na watu wakiitabiria mazuri kwa michuano ya ndani na kimataifa kiujumla. Lakini Engineer Hersi anasema kama sajili hizo mwezi Januari zitakamilika, basi tutajua maana halisi ya kikosi kukamilika. Unadhani Yanga nini ambacho nakitaka? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali kama Buguruni, Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tunapatikana Mikwambe, Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni na Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil. Na wala usiogope muonekano wa saluni yetu yoyote ile, kwa sababu tunafanya huduma kwa bei nafuu. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa kaka na wadada kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tunaosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, tunafanya manicure pia. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup inaanzia shilingi 5000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora ambazo zinatolewa na saluni yetu, mandhari nzuri, lakini pia uweze kujionea vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.